Bismillahi rahmani rahim. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina fakul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Tamassaktu bil islami la bil madhahibi walastu ila ghairi alkitabi bidhahibi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kuna shekhe amenizungumzia, anaitwa Sheikh Barahiyan. Hebu tumsikilize alafu narudi.
Jamii yetu leo kwa kupitia hii mitandao kumekuwa na mashekhe wengi sana, na utawakuta ni mashekhe kwa sababu wanazitaja aya na hadithi za Mtume au kauli za wanachuoni, lakini kumbe mashekhe hao wameingia katika mitandao kufisidi itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Hivi karibuni kabla ya mwezi wa Ramadhani, kuna shekhe mmoja ajiita Shekhe Sharifu Makarama, ana trendi kwenye mitandao hivi sasa, kakazana anawaambia umma wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba swala ya tarawehe ni bid'a na anayeswali ni kafiri, ataingia motoni. Nimekuwa ninamsikiliza, nilichogundua mimi ni mtu ambaye anaonekana ima ni Shia, kwa sababu mashia hawaikubali hii tarawehe, wanasema ni bid'a ya Umar, alianzisha ni Umar. Tofauti na misimamo yetu sisi Ahlusunna wal Jamaa, twasema swala ya tarawehe aliiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli alivyoiswali zama zake haikuitwa swala ya tarawehe, haikuitwa.
Nadhani mmemsikia. Amesema jambo la kwanza, anahisi mimi ni Shia, anahisi ya kwamba mimi ni Shia kwa kuwa mashia ndo ambao hawakubali kubali swala ya tarawehe. Jambo la pili amesema itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Na jambo la tatu amekiri hakuna swala inayoitwa swala ya tarawehe aliyoiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekiri mwenyewe ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuswali swala inaitwa tarawehe. Katika madai yake ya kwanza ya kwamba anahisi mimi ni Shia, kwanza mimi sio Shia. Mimi sio Shia. Mimi ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Maida, ni sura ya 5 aya ya 3. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba al-yauma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu juu yenu, wa raditu lakum lislama dina, na nimewaridhieni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Kwa majibu yangu ni kwamba mimi ni Muislamu. Mimi sio Shia na wala sio Ahlusunna wal Jamaa. Sheikh, hayo makundi aliyoyataja Sheikh ni watu wa motoni kwa ushahidi wa Qur'ani. Hayo makundi aliyoyataja, Mashia ni watu wa motoni na Ahlusunna wal Jamaa aliyowataja ya kwamba ndo wao, Sheikh, hao pia ni watu wa motoni, kwa sababu sisi ni Waislamu, ndo ambacho Mwenyezi Mungu sisi ameturidhia. Amesema al-yauma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu juu yenu, wa raditu lakum lislama dina, na nimewaridhieni Uislamu ndo uwe dini yenu, sio Ahlusunna wal Jamaa wala sio Ushia. Allah hajaridhia vitu hivyo vya kipuuzi puuzi. Allah hajaridhia hizo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza tena ndani ya Qur'ani ili kuweza kuthibitisha kwamba Sheikh, hayo makundi ambayo yeye ameyataja, Sheikh, ni watu wa motoni.
Bali kundi pekee ambalo Mwenyezi Mungu amelihusia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Imran, ni sura ya 3 aya 103. Suratul Imran ni sura ya 3 aya 103. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na Uislamu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane. Ukiona mtu yoyote anaanza kukuletea makundi ya kwamba huyu ni Shia, huyu ni Ahlu Sunna wal Jamaa, Sheikh, jua ya kwamba yule yupo kwa ajili ya kuwafarakanisha. Mwenyezi Mungu sisi anatutaka sisi Waislamu anatutaka tuungane, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, tushikamane na Uislamu wala tusifarakane. Na pia kitendo cha yeye kusema ni Ahlusunna wal Jamaa, nimegundua kitu kimoja kuhusu yeye ni kwamba ndio kiumbe ambaye anayesababisha mifarakano katika nchi ya Tanzania miongoni mwa Waislamu, na mifarakano hiyo inapelekea yeye, yani kumnufaisha yeye na familia yake kutokana na hiyo mifarakano. Yani ndo mawakala wa Ibilisi. Yani huyu shekhe ni wakala wa sheitani na ni wakala wa Ibilisi ambaye yupo kwa ajili ya kuugawa ummati Muhammad, kwa ajili ya kuugawa Uislamu. Anaugawa Uislamu kwa makundi ili tusiweze kupatana, tusiweze kuelewana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura ya 8 aya ya 46, Suratul Anfal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wa atiu Allaha wa atiu Allaha wa rasulahu, mtini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wala msigombane gombane mkaingia uoga. Allah anakataza kugombana gombana, Waislamu hawataki kugombana gombana, mkaingia uoga na zikapotea nguvu zenu kwa sababu ya makundi makundi, nguvu za Uislamu utapotea. Na subirini, wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Sisi Mwenyezi Mungu anatuunganisha. Huyu jamaa huyu sijui Sheikh Biriani sijui Bariani sijui Barahiyan, yeye anatuletea, yani anasimama kwa makundi ya kwamba wao ni Ahlusunna wal Jamaa. Sheikh, huyu jamaa ni ibilisi. Huyu jamaa mimi nakwambieni ni ibilisi ambaye anatumika kwa maslahi yake na familia yake na ukoo wake. Hana maisha mengine ya kufanya zaidi ya kuwagawa Waislamu ili apate kunufaika. Hana maisha mengine. Sheikh, Waislamu hawatakiwi kuwa makundi makundi. Waislamu wanatakiwa wawe ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusihi tuwe kitu kimoja, tusigombane gombane, tusiwe makundi makundi, tutapoteza nguvu. Sasa yeye na watu wake wakaona watu kupatana hawa watakuwa na nguvu. Kwa hiyo anapokea misaada ama anapokea riziki yake kwa kuweza kuwagombanisha Waislamu na kuwaonesha kila wale wako kwenye kundi fulani. Namalizia kwa kusema ni kwamba ndugu zangu wa Kiislamu, tumfuate Mwenyezi Mungu alivyotutaka tuungane kama Waislamu, alivyosema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, tushikamane na Uislamu, sio tushikamane na Ahlusunna wal Jamaa, wala sio tushikamane na Mashia. Tushikamane na Uislamu, tushikamane katika kamba moja ya Mwenyezi Mungu, tusifarakane. Mimi nawahusia tushikamane. Yale makundi ambayo yako yanapata maslahi yao kutokana na kutufarakanisha tuyakatae. Hebu tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-An'am, ni sura ya 16 aya 89. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba Wanazalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay'in wahda wa rahmatu wa bushra lilmuslimin. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, na tumekuteremshia kitabu. Wanazalna alaika alkitaba, na tumekuteremshia kitabu tibyanan, kitabu hiki kinachobainisha kila kitu. Kitabu cha Qur'ani kinabainisha kila kitu. Tibyana likulli shay'in, kinabainisha kila kitu. Wahudan, na ni rehma. Hii Qur'ani ni rehma. Wa rahmatu wa bushra lilmuslimin, na ni bishara kwa Waislamu. Hii Qur'ani ni bishara kwa Waislamu. Kama kila kitu Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba Sheikh, kila kitu Qur'ani Sheikh imeshatuambia swala ya tarawehe amesema wapi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani? Ibada ya swala inaitwa tarawehe, ambayo mwenyewe amekiri ya kwamba Mtume hakuswali swala inaitwa tarawehe. Wao wameitoa wapi hiyo swala? Hiyo swala wameitoa wapi? Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba huyu shekhe mwambieni, mimi sio BAKWATA ambayo inamvumilia. Yani nimeangalia clip tofauti tofauti, nikaona kwamba yeye ndo alihusika na kutangaza mwezi, wakati mamlaka ya kutangaza mwezi ipo kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Lakini kwa sababu analipwa kwa sababu ya kuwagawa Waislamu, basi nikamsikia kwenye klipu fulani ya kwamba yeye anatangaza mwezi, sijui ametangaza kama nani. Huyo wakala wa shetani mwambieni kwanza anikome, na alafu asirudie tena kuweza kunizungumzia. Acheze na BAKWATA ambayo inamvumilia, sio mimi. Mimi nasimama na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisimame na upuuzi upuuzi, na wala silipwi na vibaraka ambao wanamlipa yeye.